Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wana darsa na wote wale ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la tafsiri ya Qur'ani tukiwa hapa Kidoti Markazi kama kawaida yetu kwa siku hii ya leo ndani ya muda huu. Tunakuomba ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na leo hii tunaondokea kwenye aya ya 62 ya Suratu Nur, tukiwa tuko mwishoni kwa sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idha sta'dhanuka li ba'dhi sha'nihim fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahumullah inna Allaha ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, innama, hakika si jambo jingine, innama, hakika si jambo jingine lolote, almu'minuna, waumini wa kikweli kweli, alladhina, ni wale ambao amanu billahi, wameamini kwa Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake. Innama, hakika si jambo jingine, almu'minuna, waumini, alladhina, ni wale ambao amanu billahi wa rasulihi, wameamini kwa Mungu na mtume wake. Wa idha kanu ma'ahu, na wakati wanapokuwa wako pamoja naye, yani wako pamoja na mtume, ala amrin jami'in, juu ya jambo la pamoja, kwamba lililowakusanya kwa pamoja, kama pengine hutuba ya Ijumaa au Idi au vita au kwenye mazungumzo tu yatakayokuwa yamewakusanya wote. Lam yadhhabu, hawaondoki. Lam yadhhabu, hawaondoki, hata yastaadhinuhu, mpaka wamtake ruhusa yeye. Lam yadhhabu, hawaondoki, hata yastaadhinuhu, mpaka wamtake ruhusa yeye. Innal ladhina, hakika wale ambao, yastaadhinunaka, wanakutaka ruhusa wewe, ulaika alladhina, hao ni watu ambao, yu'minuna billahi wa rasulihi, wanamwamini Mungu na mtume wake. Innal ladhina, hakika wale ambao, yastaadhinunaka, wanaokutaka ruhusa wewe, ulaika alladhina, hao ni watu ambao, yu'minuna billahi, wanaamini kwa Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake. Fa idha staadhanuka, na watakapo kutaka ruhusa wewe, libadhi sha'nihim, kwa baadhi ya mambo yao. Fa idha staadhanuka, amkila. Fa idha staadhanuka, watakapo kutaka ruhusa wewe, libadhi sha'nihim, kwa baadhi ya mambo yao, Kwamba wana dharura. Faadhan, mruhusi, liman shi'ta minhum, kwa yule unayemtaka miongoni mwa hao, mpe ruhusa aondoke, na hali ya kuwa muko kwenye jambo la pamoja, pengine hutuba inaendelea ya Ijumaa, au pengine hutuba ya Idi inaendelea, au pengine muko kwenye masuala ya swala ya Idi au vita au mazungumzo mengine. Faadhan, mruhusi, liman shita minhum, kwa yule umtakaye kati ya hao. Wastaghfir lahumullaha, na uwatakie msamaha hao kwa Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe tena ni mwenye kurehemu. Tumefahamiana eh? Aya hii imeshuka wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama amewaamuru maswahaba zake baada ya kushaurizana kujikinga na msafara wa Abu Sufyan ambao unakuja kivita kuja kuwapiga watu wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka ushauri kwa maswahaba zake. Mmoja katika maswahaba zake akatoa wazo wachimbe handaki lizunguke mji wote wa Madina, shimo kubwa. Rai hiyo ikapita, lakini ilikuwa ni kazi kubwa, na kama tunavyojua, kama hujaenda, kama tunavyosikia Maka joto ni jingi, na kazi hiyo haiendelei usiku, inaendelea mchana, wala watu hawana shibe kiasi hicho, wanagonga jiwe kwa kuchimba shimo pana kama hapa pengine kutoka kule na kule, mshimo uzunguke. Sasa kulikuwa kuna wanafiki husubiri mtume hawaoni au wakachomoka. Mtume anauliza fulani yuko wapi? Hayupo. Walikuweko wanafiki wenye imani dhaifu, wao walikuwa wanatoroka kwenye kazi ile pasina mtume kujua, kwa maana hawaagi. Hawa walikuwa ni wazito wazito, hawakuridhika na shauri lile, kwa sababu wao wanamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini, lakini hawathubutu kujitokeza, lakini vitendo vilionyesha. Lakini walikuweko wengine wanapokuta na dharura wanamuomba ruhusa Mtume, na Mtume anawaruhusu kwanza wakaondoshe ile haja, halafu wanarudi. Lakini wanafiki wao walikuwa wanakuja kuja pale kushiriki kazi, unakuja kushtukia tu mtu humuoni. Kama watoto wanaokuja mahali panapojengwa muda ule wa chakula, hushiriki kazi vizuri kabla chakula hakijafika, lakini wakisha kula utaona wanashughulikia shughulikia pale kuleta udongo, yani mchanga kwa fundi, lakini baada ya dakika 10 humuoni mmoja, wote washatoroka. Sasa na wanafiki walikuwa wakifanya hivyo, wanakuja pale lakini wanatoroka mmoja mmoja, lakini waumini wao walikuwa hawatoroki. Mtu akiwa na shida anamuaga Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume anawaruhusi. Tumefahamiana? Ndiyo ikashuka aya hii kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini wengine wajue ya kwamba innama, hakika si jambo jingine, almu'minuna, waumini, alladhina, ni wale ambao amanu billahi wa rasulihi, wameamini kwa Mungu na mtume wake. Wa idha kanu mahu, na wanapokuwa wako pamoja naye, yani wako pamoja na mtume waumini hao, ala amrin jamiin, juu ya jambo lenye kuwakusanya, yani juu ya jambo la pamoja. Pengine mathalani wako kwenye hutuba ya Ijumaa, Mtume kishapanda mimbari siku ya Ijumaa, na mtu akataka kuondoka pale kwa haja fulani au dharura fulani. Walikuwa wenzetu maswahaba, haondoki mtu mpaka asimame mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa vile keshapanda mimbari. Anasimama mahali ambapo Mtume atamuona, na Mtume huwa anajua kwamba mtu yule kasimama kwa ajili ya kuomba ruhusa, na Mtume humruhusi kwa kumwashiria kwa yule amtakaye. Tumefahamiana eh? Hili linaonesha wewe kama unasoma kwa mwalimu au shekhe anatoa muhadhara, imetokezea dharura, usichomoke tu. Imetokezea dharura, unataka kuondoka, usichomoke tu, simama hadi ya kuone yule anayehadhiri au mwalimu atakujua kwamba una dharura, atakuashiria nenda. Ina maana hata nyinyi hapa mnaposoma, iwapo mimi pengine ninasomesha hapa, halafu wewe ukapata dharura ukachomoka tu, kisheria umefanya kosa kubwa. Bali usimame nikuone, halafu nitakuashiria kwamba nenda. Kama ni dharura ndogo kaondoshe, halafu rejea. Kama ni dharura kubwa nitajua kwamba hukurejea. Lakini ukisubiri nimeelekea huku ukachomoka huyo au ukatoka tu, we utafanana na hao wanafiki waliokuwa hawamthamini Mtume na walikuwa na mdharau pamoja na kumchukia. Tumefahamiana hapo eh? Kwamba wenzetu maswahaba walikuwa na heshima hiyo. Si limetokezea dharura, mtu mafua yamemshika au choo, na huku Mtume keshapanda mimbari, ni mahali panapotakikana utulie, lakini dharura haiagi. Tumefahamiana, au udhu ushakutoka. Basi wenzetu maswahaba alikuwa anasimama na Mtume anamuona, halafu na anamjua na dharura, Mtume anamwashiria kwa kumruhusi, anakwenda kutekeleza ima kuondosha shida yake, halafu anakuja. Kama ni kwa swala hamzui, kwa sababu pengine tumbo lake keshalihisi nataka kumwendesha, asitoke tu, atatuhumika vibaya, labda anakimbia, labda hajafurahishwa na hutuba anayoeleza Mtume. Kama ni darasani, labda hajafurahishwa na darasa, labda kuna neno limemgusa ndo kaona bora atoke. Kwa hiyo haya si masimulizi kama ya bibi na babu hapo zamani, kwamba labda ni historia za watu wa zamani. Malengo na sisi tuzingatie. Tena hili si kwa mwanamume wala si kwa mwanamke, popote pale ambapo muko na jambo la pamoja, mmoja amesimamia, imetokezea dharura, basi uondoke kwa kuaga. Tumefahamiana eh? Lam yadhhabu, hawaondoki kwa vile wako kwenye jambo la pamoja ambalo limewakusanya. Tumesema sawa iwe ni kikao au mambo ya Idi au swala ya Ijumaa au ni mipango ya kivita au vitani mathalan. Lam yadhhabu, hawaondoki wakachomoka tu kama wanavyofanya wanafiki, hata yastaadhinuhu, mpaka wamtake ruhusa yeye. Innal ladhina, hakika wale ambao yastaadhinunaka, wanakutaka ruhusa wewe wakati wamekutwa na dharura. Ulaika alladhina, hao ndio watu ambao yu'minuna billahi, wanaamini kwa Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake. Kwa hiyo fa idha staadhanuka, watakapokutaka ruhusa wewe, fa idha staadhanuka, watakapokutaka ruhusa wewe, libadhi sha'anihim, kwa baadhi ya mambo yao, muko pamoja, mna shura ya pamoja, mna mipango ya pamoja, we na maswahaba zako mumetulia, mtu au baadhi ya watu wakatokezewa na dharura. Sasa fa idha staadhanuka, watakapokutaka ruhusa wewe, fa idha staadhanuka, watakapokutaka ruhusa wewe, libadhi sha'anihim, kwa baadhi ya mambo yao, faadhan, mruhusi, faadhan liman shi'ta minhum, mruhusi yule unayemtaka miongoni mwa hao. Iliwahi kutokea tukio kama hili kwa Umar bin al-Khattabi.
Wakati alipotoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenda katika vita vya Tabuk, alimtaka ruhusa Mtume sallallahu alayhi wasallama kurejea kwa ahli zake. Kulikuwa kuna dharura. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamruhusi kurejea kwa sababu kajua si mnafiki, kuna dharura. Wakala, na akamwambia Mtume, irji falasta bimunafiki, rejea Umari, wewe sio mnafiki, rejea Umar, wewe sio mnafiki. Au kama kutokwenda Uthmani kwenye vita vimoja, kama kutohudhuria Uthman bin Affani kwenye kwenye vita vya Badri. Kwa sababu gani? Huyu alikuwa anamuuguza mkewe mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati alipokuwa na maradhi yaliyompelekea kufa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa muda huo anajiandaa kwenda vita vya Badri, lakini nani? Uthman bin Affan alikuwa anauguza mkewe. Kuna kauli ni Mama Rukaya anamuuguza mkewe, yani mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo yeye kwenye mipango ya kivita huyu alirudia nyuma, alikuwepo, lakini Mtume akamshauri, wewe uguza mke wako, kwa sababu unaweza kwenda vitani huku mkeo ni mgonjwa, ukawa huelewi unachokifanya, lakini uguza mke wako. Na wakashinda vita hivi vya Badri Waislamu, na Uthman ibn Affan akaekewa fungu kama fungu la waliokwenda, kwa sababu kapata ruhusa rasmi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amuuguze mke wake. Mfahamiana eh? Kwa hiyo wenzetu hivi ndivyo walivyokuwa. Sisi, wewe ni mwanafunzi katika darasa ya mwalimu, ni mwanafunzi katika darasa ya mwalimu. Kila siku pengine tunakutana kama hivi, una ujauzito unakwenda zako kuzaa bila kumwambia mwalimu, au haiwezekani? Ukachomoka tu ukenda zako huko kwenu, mwalimu akadhania au akasahau kwamba kuna mwanafunzi fulani, mpaka ulipozaa ukakaa huko miezi yako minne miwili, ndo ukaja darasani. Wewe huwa unafanana na wale ambao waliondoka mbele ya Mtume bila ruhusa. Ina maana wewe kama ni mwanafunzi unapotaka kuondoka uage, si kwamba yale yalikuwa ni ya utotoni tu. Umwambie mwalimu ajue mwanafunzi wangu kaenda mahali fulani, kwa sababu huku kusoma huku, hata we ni mtu mzima, kuna hitaji radhi, ridhaa ya mwalimu. Kama mwalimu hajaridhika hupate ilmu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hili tunafahamishana leo, ndo 40 yake, kwamba wanafunzi wengi kina mama huwa wana kawaida ya kutoroka madrasa kwa sababu ya uzazi au kwa sababu ya kwenda kukaa na mzazi. Unaona mwanafunzi humuoni tu, unamuulizia yuko wapi, pengine anaumwa, mwalimu hana habari, pengine ndo kenda kasubiri mjukuu, mwalimu hana habari, pengine ndo kenda kamuweka huyo mjukuu ye mwenyewe, mwalimu hana nini. Hii si tabia nzuri. Muambizane kwamba mwanafunzi hatakiwi kuwa na sifa hii, kwa sababu mwanafunzi mwenzake mwalimu, mwalimu mwenzake mwanafunzi. Kwa hiyo linalomtokezea mwanafunzi mwalimu alijue, na linalomtokezea mwalimu mwanafunzi alijue. Hata we hapo umeachwa na mumeo, basi mwalimu apate habari, ajue na mwanafunzi mjane. Unaposhwa, ulikuwa mjane, kaja mume, mwalimu apate habari, mwanafunzi wangu anaposhwa. Tumefahamiana eh? Ili akushauri kabla hujamkubali huyo mume. Lakini mkijificha ficha itakuwa mnafanya makosa, na huu si utaratibu katika Uislamu. Ndio tunaona wenzetu hapa Wengine wakawa ni waumini wa kikweli, wengine kumbe walikuwa ni wanafiki kwa sababu ya kujificha ficha, wanafanya mambo mtume hana habari, wanatoroka. Ile kutoroka ile ikawa huendi darasani pia unafanya makosa. Sasa mwalimu anakuwa hajui mwanafunzi gani kaondoka, mpaka anakuja kuuliza. Wengine hapa darasani huwa mnakuwa wajane, halafu mtu anaolewa, mwalimu hana habari, ndio huwa mnafanya nini? Hata dua mwalimu basi huitaki, ngau ukaishi vizuri. Ushauri wa mwalimu pia hutaki. Unafika kuposhwa, unafika kuolewa, mwalimu wako anayekusomesha hana habari. Kwa hiyo ndo tunasoma hapa tuelimike, lililokoseka lisije likarejewa tena. Tumefahamiana eh? Wewe na mwalimu nyinyi ni washirika katika kheri, ndo kitu kimoja. Sasa usitokezee na jambo wewe mwanafunzi pengine la kukuondosha darasani mwezi, miezi miwili, halafu ikawa mwalimu hana habari. Hili ni tatizo ambalo halitakiwi kurejiwa rejiwa tena. Fa idha staadhanuka, watakapokutaka ruhusa wewe, libadhi sha'anihim, kwa baadhi ya mambo yao, dharura zao kibinafsi, faadhan, mruhusi, faadhan liman shita minhum, mruhusi yule unayemtaka miongoni mwa hao. Utamwangalia kweli ana dharura au ndo ujanja wa kimazoea. Sasa anaambiwa Mtume, wastaghfir lahumullaha, watakie msamaha wao kwa Mungu. Wastaghfir lahumullaha, watakie msamaha hao kwa Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe tena ni mwenye kurehemu. Humsamehe mtu makosa yake, lakini na humrehemu kwa maana humuingiza peponi. Kwa hiyo tutaweka hapo hiyo. Huo ulikuwa ni mukhtasari wa tafsiri kwenye aya hiyo ya 62 ya Suratu Nur, pamoja na sababu ya kushuka aya hiyo kama tulivyoiona. Walikuwa Waislamu na chimba khandaki kwa ajili ya kujinusuru na msafara wa Abu Sufyan unaokuja kuwavamia pale Madina, na hawana silaha za kutosha. Ushauri ukaja wachimbe handaki, shimo hilo lizunguke mji. Na ukienda Madina kuna sehemu inaitwa Al-Khandaki, lakini kwa hivi sasa milima ishachongwa, hata huifahamu ilivyo, isipokuwa uelezwe tu, na hamshuki kwenye gari, mnapita tu, unaoneshwa pale ndo Al-Khandaki pale. Tumefahamiana kwamba kuna baadhi ya Waislamu, yani baadhi ya maswahaba wa Mtume, wengine walikuwa na udhaifu wa imani, na hawa ni wale wanaoitwa wanafiki. Walikuwa ni wazito wa kushiriki kazi, lakini na wanapokwenda basi hawachukui muda mrefu, huchomoka mmoja mmoja bila ya kujua Mtume wala kumtambulisha wala kuomba ruhusa. Na wakawa wale wengine Waislamu, napomtokezea dharura, kaja kwa muda tu kufanya kazi na mbidi arudi nyumbani, basi anamuomba ruhusa Mtume, na wengine hawamuombi ruhusa Mtume. Kwa hiyo ni kama kwamba mwanafunzi ambaye hamtaki ruhusa mwalimu ya kuondoka au kuaga, huyu huwa ana sifa mbaya. Kwa sasa kwa vile hajajua haitwi mnafiki, lakini huwa hafanyi vizuri. Tumefahamiana? Anayefanya vizuri ni yule anayetoa taarifa, mwalimu akajua wanafunzi wake anaumwa, wanafunzi wake yuko hivi na vile, huyu huwa ndiye mwanafunzi mzuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidin wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.